Injili takatifu kama ilivyoandikwa na Mathayo. Yesu alisema, ole wenu waandishi na Mafarisayo wanafiki, kwa kuwa mmefanana na makaburi yaliyopakwa chokaa, nayo kwa nje yaonekana kuwa mazuri, bali ndani yamejaa mifupa ya wafu na uchafu wote. Vivyo hivyo ninyi nanyi kwa nje mwaonekana na watu kuwa wenye haki, bali ndani mmejaa unafiki na maasi. Ole wenu waandishi na Mafarisayo wanafiki, kwa kuwa mnayajenga makaburi ya manabii na kuyapamba maziara ya wenye haki, na kusema, kama sisi tungalikuwako zamani za baba zetu, hatungalishirikiana nao katika damu ya manabii. Hivi mwajishuhudia wenyewe ya kwamba ninyi ni wana wao waliowaua manabii. Kijazeni basi kipimo cha baba zenu. Neno la Bwana. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Basi kwa kweli ni jambo la kumshukuru Mungu kwamba mmefanikisha kufanya misa kwa kweli ya somo wenu. Tujipongeze kwanza, hata kama tukiwa hatujakamilika. Sio mchezo, yani sio kama kuna watu wameumia kweli, si kweli? Kuna watu wameweka juhudi na kadhalika na kadhalika kufanikisha jambo hili, na pengine ndio maana mnaona alikufanyika mwezi uliopita, imebidi ifanyike mwezi huu kwa sababu somo silikuwa ni tarehe 20 na ngapi?
28.
28. Basi ndugu zangu, huyu somo wetu tunamjua historia yake vizuri, na pengine tumekuwa tukiisikia kila mwaka. Kila mwaka tunaisikia na kila mara tunafanya misa hii, lakini sio mbaya tunaposikia na kusikia tena na kusikia tena na kusikia tena kwa nia ya kutusaidia sisi kufanana na yeye. Tunafahamu kwamba wazazi wake, baba alikuwa anaitwa Patrisi, na mama yake alikuwa anaitwa nani? Monica, maarufu mnamfahamu. Baba yake alikuwa ni Mrumi au Muitaliano, na mama yake alitoka kwa Algeria. Kwa hiyo wakaoana, wakafunga ndoa. Baba yake hakuwa Mkristo, au kwa lugha rahisi alikuwa ni mpagani wakati anamuoa mama yake. Mama yake alikuwa ni Mkristo Mkatoliki. Sasa kama wanavyojua, wanavyosema nyumba au mji, familia ni mama. Mama anazaa mambo mengi mengi kwenye familia, mazuri mengi na mabaya pia. Kwa hiyo mama kwa imani yake pole pole akaanza kuiambukiza pale nyumbani kwake watoto wake, akawabatiza. Si kama alizaa Agustino peke yake, alizaa na watoto wengine. Na pole pole hata mume wake ambaye tabia zake tulikuwa tunaambiwa alikuwa mkali. Si unajua maaskari mafande wapo hapo. Haya, unakuta sasa afande alafu mpagani, wewe jifikirie. Kwa hiyo ilikuwa huyu mama aliweza kuvumilia sana, Na bahati nzuri, kutokana na imani ya mke wake au ya Monica, yule mwanaume naye akakubali fanya nini? Kubatizwa, naye akawa nani? Akawa Mkristo. Kwa hiyo unaweza ukaona namna ambavyo wakina mama wanaleta mambo mema sana kwenye familia. Kwa hiyo mama akafaulu kuifanya familia yote ya Wakristo, baba na watoto. Na hiyo baraka Mungu alishawapa akina mama, zaeni, si kuzaa tu watoto, ni kuzaa mambo ya kimwili na mambo ya kiroho. Hiyo ni baraka ya Mwenyezi Mungu toka kabisa katika uumbaji, toka kwenye udongo. Kwa hiyo wanayo hiyo akina mama. Kwa hiyo huyo mama akazaa mambo ya kiroho kwenye familia yake. Sasa watoto wamekuwa, Agustino amekuwa, ameanza kuwa kijana, ameenda shuleni. Shule wanajifunza mambo mengi. Na mtoto anapokuwa shuleni pia ni wakati wa kusali sana. Wazazi, ni wakati wa kusali sana ili kule shuleni asije akavurugwa na mambo mengi yanayokuwa kule, kwa sababu shuleni wanakutana na wapagani, watu wasiokuwa na dini, watu wa dini nyingine na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo lazima kuwaombea. Ndio maana mnaona watu wengine wanasema, mimi watoto wangu watasoma shule za Kikatoliki tu mpaka wawe wakubwa. Kuna wazazi wanafanya hivi. Kwa hiyo huko shuleni basi akaanza kuwa na mawazo mengi mengi. Yeye sifa yake kubwa alikuwa na akili sana huyo Agustino. Kwa hiyo akaanza kuwa mtu wa fikra nyingi hasa juu ya Mungu. Mungu ni nani? Haya, nini asili ya mabaya au maovu? Kwa nini maovu yapo? Kwa nini Mungu anaruhusu maovu? Na mambo mengi ya namna hiyo. Itoshe kusema tu kwamba maarifa hayo baadaye akaanza kumomonyoa momonyoa imani yake, mpaka wakati fulani akaingia kwenye wazushi, akaacha Ukatoliki kitambo, akajiunga na watu ambao walikuwa wanasema ili upate maarifa ya Mungu lazima ushukiwe tu kama hivi, ni kama unapandisha hivi ndio unaweza kumjua Mungu, na basi akawa ameingia huko. Lakini hayo sasa yatusaidii sisi. Itoshe kusema kwamba Agustino katika maisha yake, usomo wetu, alikuwa na makando kando ya kibinadamu mengi kabla ya kuwa mtakatifu. Kwa upande wa maadili, yeye tunaambiwa kwamba alikuwa na changamoto, alikuwa anawapenda sana akina mama, kwa hawezi kupita mbele yake. Kwa hiyo alikuwa na udhaifu wa namna hiyo. Na wakati ule pia aliweza kuoa mke wake mmoja, akazaa mtoto, mtoto naye Mungu si riziki akafariki. Kwa hiyo alikuwa na mahangaiko mengi. Katika hali hiyo mama akawa anaumia na kuteswa sana kwamba mtoto wake anapotea, anapotea katika ulimwengu, hana maadili mazuri. Na hata akalipotoka nyumbani akaenda mbali, kutoka Algeria kwenda Rumi huko, kwenda Italia, alafu mama alikuwa na mahangaiko. Baadaye akasema hapana, ngoja nikamtafute mwanangu. Kwa hiyo ikabidi aende Italia huko akamtafute. Kwa hiyo akafika Italia, yule mama akamkuta huko, na Mungu bariki, akiwa Italia huko Milano, Mungu akamuongoa kupitia Mtakatifu Ambrosio au Mtakatifu Ambrosi. Yeye mahubiri yake tu alisikia akihubiri, alafu akaelekezwa kuchukua kitabu asome, basi akaongoka. Sasa alipoongoka, kwa kweli ndio muujiza umetokea kwake. Akawa Agustino tofauti kabisa na yule Agustino wa mwanzo. Kwa maneno mengine, akawa mtu mpya, mtu mwema, mzuri kabisa. Sasa kwa vile alikuwa ni maarufu, alikuwa ni mwalimu wa lugha, mwalimu wa historia na mwandishi maarufu, akaanza kuandika vitu vingi mno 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 ambavyo alifundisha. Kwa hiyo alikuwa mwandishi maarufu.
Na alikuwa mwalimu mzuri. Mnaona kwa mfano vyuo vingi vya Kikatoliki kama sio vyote duniani vinatumia maandishi yake au vinatumia yale aliyoyaandika kujifundishia juu ya imani. Tukisema juu ya imani ni kujifunza Mungu ni nani au Yesu ni nani, na anafanya nini kwa binadamu au wokovu kwa jumla. Ili kupata hizo si degree za hayo mambo theology, lazima usome vitabu vya Agustino vingi sana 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 sana. Amefundisha juu ya sakramenti, juu ya filosofia, mantiki na imani, namna unavyotumia mantiki kufika kwenye imani, namna unavyoweza kutumia asili kumfikia Mwenyezi Mungu. Amefundisha juu ya Ekaristi na vitu vyote karibu amevifundisha. Kwa hiyo akatumia maarifa yale yale aliyokuwa ameyapata kuwafanya watu wamjue Mwenyezi Mungu. Katika kitabu chake cha Maungamo ambacho anaelezea maisha yake, ndio tumesikia sala ambayo anasema anamuonea kiu Mwenyezi Mungu na akajilaumu kwamba maisha yake ya mwanzo yamepotea kwa sababu alikuwa hajamjua Mwenyezi Mungu. Kwamba amepata kitu cha thamani kabisa. Tena anasema labda kwa kuchelewa, alitakiwa akipate mapema kabisa. Agustino kwa kweli akafanikiwa mpaka kuwa askofu wa jimbo lake, maana baadaye alirudi Algeria akawa askofu wa Hippo kwa Algeria mpaka kufa kwake. Kwa hiyo ndugu zangu, kwa kifupi sana kwa maelezo hayo, kwanza sisi wenyewe tujipime. Tumetumiaje vipaji, akili, uwezo, kudra Mungu alizotupa kwa ajili ya uinjilishaji, kwa ajili ya kumtangaza Mungu, kwa ajili ya kumfanya Kristo ajulikane kwa wenzetu. Tumetumiaje elimu yetu kumfanya Kristo ajulikane kwa wenzetu? Hilo tunaweza tukamuiga Agustino. Yeye alitumia akili yake, vipaji vyake, kila alichokuwa nacho kuhakikisha Yesu anajulikana au watu wanamjua Mungu. Lakini alikuwa mchungaji. Yeye kama askofu alikuwa mchungaji, na amewahi wakati fulani kutupa changamoto sisi Wakristo wote. Akasema kwa bahati mbaya sana tunakuwa Wakristo kabla ya kuwa watu au kuwa binadamu. Mnafahamu maana yake? Mnafahamu kwamba kwanza, si mnajua utu? Utu ni tofauti na kuwa mnyama, kuwa katili, kutenda matendo ya kinyama, si ndio? Huo ndio utu. Kujua huyu ni mwenzangu, anahitaji heshima, anahitaji upendo, anahitaji kustahiwa. Huo ndio utu. Kwamba Agustino aliona kwamba Wakristo wengi hata ile level ya utu tu wengi hawana ile level ya utu tu, kuishi kama watu, yaani ule ustaarabu wa kawaida. Unamjua Yesu, mjui Yesu, so long as wewe ni mtu unaishi ule utu, uishi unyama, ukatili, vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo akawa anatoa challenge hiyo kwamba tunakuwa Wakristo kabla kwanza kuwa watu. Kwa hiyo unajikuta kwamba unakuwa Mkristo, Ukristo bado haujakushepu kuwa mtu kwanza. Kwa hiyo lazima kwanza tuwe watu, alafu ndio tuwe Wakristo. Sasa cha muhimu ni hiki Agustino alichokifanya ambacho sasa sote kama wanajumuiya tunapaswa kukiiga. Kumbe watakatifu ni watu ambao pia walikuwa ni wadhambi. Hilo ni la kwanza la kuweza kujitafakari. Kwa maneno mengine kwamba kila mmoja wetu hapa anaweza kuwa nani? Mtakatifu. Kila mmoja wetu hapa anaweza kuwa mtu mwema kabisa na akawa mfano kwa wenzake wote.
Kwa hiyo hilo ni la kutafakari. Hilo linamaanisha tusikate tamaa hata mara moja, kwamba kumbe kila kitu kinawezekana, kwa sababu mwanzoni Agustino historia yake haikuwa nzuri, lakini mwishoni ikawa nzuri sana, nzuri sana. Kwa hiyo kila mmoja ana uwezo huo kwa neema ya Mungu wa kubadilisha maisha yake akawa mazuri sana na akawa mfano kama somo wetu Mtakatifu Agustino. Lakini cha pili ni hiki anachotuambia, jamani, tunamuonea, tuna kiu na Mungu, tuna kiu na Yesu, tuna kiu na mambo ya imani. Mnaona kwa mfano hapa tungekuwa tumeweka labda tamasha la mambo ya kidunia, huenda uwanja wa huyu baba wa nyumba hapa usingetosha. Hata majirani zetu wangekuja, jumuiya jirani zingekuja, pengine vijana na nini. Kwa hiyo sasa hii tupe challenge jamani, tuna kiu na mambo ya Mungu. Yaani kabla hujasali unakereketwa, kwa nini leo sijasali? Kwa nini sijapokea? Kwa nini sijaongea na Mungu? Kama hujaenda kanisani kusali Jumapili, inakuwa kama unakereketwa. Kama hujatoa zaka yako, hujatoa mchango wako wa ujenzi, unakerwa au unaguswa au unakuwa na kiu hiyo. Tukisema kiu tunaelewana, na ndio neno nililotumia. Kiu kama hivyo unatafuta maji, yani una kiu ya kunywa maji, una kiu sijui ya kupata soda kwa wale wanaokunywa soda, kiu ya pombe, kiu ya sigara, ndio hiyo kiu anayoiongelea. Kwamba tumuige Mtakatifu Agustino ya kuwa na kiu na Mungu, na mambo ya imani, na mambo ya kanisa. Hilo ni la pili. Tuone namna gani tunakuwa na kiu na mambo ya jumuiya yetu kama hayaendi. Tuna kiu na umoja, tuna kiu na upendo, tuna kiu na kufanya tuwe kitu kimoja kama jumuiya. Cha pili ni usikivu au utii wa sauti ya Mungu. Agustino alisikia sauti ya Mungu ikimwelekeza, chukua usome. Akachukua akafanya nini? Akasoma. Yesu anaongea na sisi kwa nafasi mbalimbali. Anaongea na sisi kupitia wenzi wetu, wake zetu, waume zetu, majirani zetu, wafanyakazi wenzetu, wanajumuiya wenzetu. Jamani, tunasikia sauti ya Mungu kupitia wenzetu? Tunaisikia?
Ndiyo.
Sio kiongozi anasema hayo mambo yake hayo. Kwa hiyo Mungu atusaidie. Mungu atusaidie kuisikia sauti yake kupitia wenzetu. Yeye aliongoka tu kwa mahubiri ya askofu tu. Sasa mara nyingi tunasikia sisi, tunasikia neno la Mungu linatukataza hiki na hiki na hiki na hiki, lakini mara nyingi bado tuko hivyo. Tumesema yeye Agustino alikuwa mwasherati kabla ya kuongoka, lakini unakuta bado tuna ndoa na wake zetu, tuna mume wetu, bado tunakuwa wazinzi wa asherati na sakramenti. Haya, tunakatazwa mambo mengi, lakini bado hatujafanana na Agustino. Ndio pointi yangu hapo. Hatujafanana bado na Agustino kama alivyofanya. Lakini Agustino tunamuona kwamba alifanya maungamo. Mnafahamu kufanya maungamo eh? Kwa kweli tunapoungama, ukiangalia zile hatua za maungamo, kuna hatua mojawapo inasema unakusudia kuacha hiyo dhambi kwamba utaifanya tena. Lakini mimi na nyinyi tuko mabingwa wa kurudia dhambi. Unaiungama unarudia tena, kweli si kweli? Au nawasingizia? Nawasingizia watakatifu wa Mungu, Wana Agustino, nawasingizia?
Kweli.
Yeye amefanya maungamo. Sisi labda tuseme tunachezea nini? Maungamo. Kuungama ni kama vile mtoto anasema baba, Tarudia tena hiki na kweli arudi. Sasa sisi tumeshindwa kumuiga Mtakatifu Agustino katika hilo. Bado maungamo yetu hayajakuwa kamili. Kwa nini? Kwa sababu unaenda pale unamwambia padri, ta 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 padri, baadaye ukitoka hapo unarudia yale yale. Kwa hiyo tumuiga Agustino kufanya maungamo ya kweli. Tunapoungamia wenzetu, tunapo jiungamiana sisi kwa sisi. Tumesikia kidogo neno la Mungu juu ya kazi, kwamba tunapaswa kufanya kazi, tunapaswa kufanya kazi za Mungu na tunapaswa kufanya kazi kwa ajili ya mahitaji ya mwili. Agustino akasema, nimesikia kwamba kati yenu kuna watu wanaenda bila utaratibu. Unafahamu maana ya kwenda bila utaratibu? Yaani unaamka hujui utafanya nini, upo tu. Kwa Wakristo jambo hilo sio zuri, sio zuri. Tusifungwe na ile tu mawazo ya kusema ajira, kwamba ajira ni kwenda kutoka sehemu fulani kwenda kukaa sehemu fulani masaa fulani na kurudi. Hata kama unakaa nyumbani lazima uwe na kazi ambazo unaamka asubuhi unazifanya. Ndio hicho anachokifanya, anachokisema Agustino kwa nafasi ya kwanza. Lakini nafasi ya pili, kazi za kanisa tuwe tayari kuzifanya, kwa sababu bila wewe nani atafanya? Bila wewe kujenga kanisa lako kwa vipaji Mungu alivyokupa, kwa nguvu zako, nani atajenga? Kwa hiyo kumbe sote tuna dhamana ya kufanya kazi. Alikuwa anawakemea hawa watu, anawaambia haiwezekani tu watu wanakuwa hawana utaratibu wowote, lazima kila mmoja afanye kazi. Kwa nini? Kwa sababu Mungu anabariki hizo kazi, zinageuka kuwa riziki kwa watu. Kwa hiyo tumuiga Agustino ambaye amefanya kazi kubwa sana. Anasema katika kanisa, university zote za kanisa zimejaa mavitabu yake zote. Anaitwa Angelic Doctor, alikuwa na maarifa ya juu kabisa kama ya malaika. Kwa hiyo tunapaswa sasa kufanya kazi kwa ajili ya jumuiya, kufanya kazi kwa ajili ya parokia. Kwa nini? Kwa sababu tunaacha alama. Agustino alishakufa miaka mingi, lakini mafundisho yake, mifano yake, kila alichokifanya kimaisha. Nyinyi mnapojenga kanisa, mnapojenga imani huko IPTL, itabaki maisha yenu yote na itakuwa alama, na hizo baraka zitawafuata wote. Kwa hiyo ni wito huo wa kufanya kazi, kazi za Mungu na kazi za nani? Za Kaisari au kazi za kijamii. Ni lazima kwa Mkristo kufanya kazi. Kwa hiyo tumuige Mtakatifu Agustino. Na katika Injili tumekemewa juu ya unafiki. Kwa namna pekee Mafarisayo na waandishi walikuwa na tabia ya unafiki. Unafiki ni nini? Ni unaishi hivi kama kinyonga. Ukienda kwenye majani ya kijani unakuwa kijani, si ndio? Ukienda kwenye majani meupe unakuwa mweupe. Ukienda kwenye majani sijui mekundu hivyo hivyo. Kinyonga yuko hivyo. Yaani anabadilika kulingana nini? Na mazingira. Siku hizi kumekuwa na maneno ya kuchomekea, kuonyesha onyesha unafiki. Siku hizi neno ambalo ni maarufu sana hapa Tanzania ni nini? Chawa. Naitwa neno gani? Sio rasmi lakini ni kama limesha nani. Kwa hiyo sasa mambo ya unafiki ndugu zangu ni mabaya, ni mabaya katika imani na pia ni mabaya katika mapendo, maisha ya mapendo. Hawa Mafarisayo na waandishi mbele ya watu walitaka waonekane kwamba ni viongozi wa dini, ni wacha Mungu, ni watakatifu.
Lakini uhalisia wake kwa ndani walikuwa tofauti na yale wanayoyasema au matendo yao hayakulingana na maneno yao. Sasa niwaulize wana Agustino, unafiki tunao au hatuna?
Hatuna. Hatuna.
Kwa kweli mnasema tu labda kumridhisha Yesu hapa msalabani, lakini maisha yetu mara nyingi hayalingani na maneno yetu kwa uhalisia tuliokuwa nao. Wengi tuko kama Mafarisayo. Ningesema hapa toka tumeanza kulipa zaka, simama hata mtu mmoja au wawili ambao toka mwezi na mwezi wanalipa zaka kamili kabisa. Ni mtihani. Haya, watu ambao ni waaminifu kabisa katika kauli yao, watu ambao ni waaminifu kabisa katika familia, watu ambao ni waaminifu kabisa mbele za watu, kwa wakubwa wao wa kazi, kwa viongozi wao wa kiroho. Nikisema hivyo hata mimi nimo, sio kama mimi nimejitoa. Unaona? Kwa hiyo tuna kazi kuuponya hiyo roho ya kinafiki ndani mwetu. Tukiwa kwenye ibada tunasema tunampenda Yesu, tunakuwa tumetulia. Tukiwa majumbani huko ni kupigana, hatuongei, tunanuniana, tunapigana mateke na kwa hiyo sasa tunakuwa na hiyo double standard kama ya Mafarisayo. Mtakatifu Agustino anatufundisha kwamba alikuwa na kiu, na kweli hiyo kiu yake Mungu aliijaza. Mungu atusaidie kwa kweli kuepukana, tuwe kama watoto wadogo, tuepukane na hiyo hali. Labda mtu anasema ndio, kumbe anamaanisha hapana. Ndio nitafanya mwenyekiti, kumbe hatafanya. Au tuko pamoja, kumbe hatuko pamoja. Kwa hiyo Mungu atusaidie kuponya hiyo roho ya kinafiki tunapomuiga Mtakatifu Agustino. Mtakatifu Agustino alikuwa ni mtu wa sala, ndio maana Mwenyezi Mungu aliweza kumuongoa. Tujisali ndugu zangu kwenye familia zetu. Sali baba, mama na watoto. Kiamka asubuhi wote, mama amka, acha mambo ya kusema sijui naumwa nafanya, amka upige magoti. Kwa nini? Kwa sababu tunashinda matatizo mengi kwenye familia zetu kwa kusali pamoja, baba, mama na watoto. Na hiki kitu ni cha kawaida tu. Baba sijui anaamka saa 10, hawai posta kazini. We mama amka naye, amka msali naye, mtamkie maneno ya baraka, kwa sababu hivi vitu viko kwenye Biblia, sio kama mimi na vicreate hapa, viko kwenye misali. Mnasali pamoja, haya, mnapeana mkono, kwa sababu mnapofanya hivyo kwanza mnajipa ulinzi, ulinzi wa ibilisi na vishawishi mbalimbali. Baba anawabariki watoto wanapoenda shule. Kama baba hayupo, yuko Dodoma, mama anafanya kazi hiyo. Kwa hiyo mama, watoto wanataka kwenda shule, sali nao. Kama wewe unaenda bado amelala, nenda chumbani mwao huo. Jamani, tunasali, mimi nataka kwenda kazini. Haya haya, tunasali, unawabariki, unaondoka zako. Ndio taratibu huo. Jioni mnasali pamoja. Tuepuka haya mambo ya baba anakula peke yake, mama anakula peke yake, watoto sio wanakula peke yao. Tuepuke vitu hivyo. Au basi kama ni kazi ya zinabana kiasi hicho, basi siku ambazo sio za kazi, walau tule kifamilia, sali kifamilia, kuonyesha hiyo solidarity ya pamoja. Solidarity ya pamoja. Tunapoviacha hivyo vitu vya msingi, ndio tunampa shetani nafasi. Tunampa shetani nafasi. Haya, vitu vingine ni vya kawaida. Nyumba za Wakristo ziwe na misalaba, ziwe na maji ya baraka. Na Viwe na maandiko matakatifu. Kwa hiyo vitu ni vya kawaida katika nyumba za Wakristo. Swala la kusali sio ombi wala sio kujisikia, ni lazima. Mimi niliwaambia hata siku moja nilisema pale kanisani juu pale IPTL kwamba Waislamu wenyewe wameiga kwetu hizo sala, si sala tano. Sababu Waislamu wameiga kwa Katoliki mambo mengi, hata mambo ya sala, na wanatuita sisi watu wa kitabu. Sasa sisi kwa kweli tuna sala zaidi ya 7 kwa siku ambazo ni rasmi. Sasa wengi wenu sasa tumeshindwa na wao. Wao si wanasali saa ngapi? Wanasali asubuhi, mchana, jioni, usiku. Tunasemaga tano, tano ni ya saa ngapi?
Saa 10. Saa 10 alfajiri.
Ah, mbona nifikisha 4 bana? Tuanze tena.
Saa 10, saa 10 alfajiri.
Asubuhi ile saa 11.
Uh-uh.
Saa 10. Ah, okay, ndio hapo sasa tunapata 5. Saa 10, saa 11 ile saa saa 7. Ndio ya saa 10 hiyo, na ya saa 12 ambayo nyingine mpaka saa 1. Kwa saa 5. Sasa tuje sisi. Nimesema wao wameiga kwa sisi. Wayahudi wao wanasali pia mara tatu. Wanasali asubuhi, mchana na jioni. Sisi Wakristo tunasali asubuhi, tunasali kabla ya saa 6, namba ngapi hiyo?
2.
Tunasali saa 6 hapo hapo au basi mchana. Tunasali saa 10, tunasali jioni ngapi? 5 tayari. Tunasali usiku ngapi? 6. Ongeza misa kama mtu ambaye amesali na misa. Haya. Bado unaweza ukaenda ukasali kwenye goroto, ukasali kwenye nani, sijui kuabudu, kwenye nini. Ukiziongeza na hizo tunaweza kufikisha hata mpaka 10. Haya, hizo nilizozitaja ni rasmi, ziko kwenye kitabu, zipo. Sasa kwa sababu Wakristo ni wavivu, kanisa kasema walau hata mara mbili, wakawatayarishia asubuhi na
jioni.
Sasa hata asubuhi na jioni inashindikana. Sasa wewe utakuwa Mkristo namna gani? Utapambanaje na Ibilisi? Kwa sababu ili upambane na changamoto za maisha ya maadili na imani, lazima kusali kwa bidii. Kwa hiyo ndio maana tusema asubuhi mkiamka, kale katabu kashatayarisha au misala ya umini. Sala ya asubuhi. Baba yetu Mungu mkuu, umeniamsha usiku. Baadaye nia njema. Hiyo nia njema maana yake ni kama unaosikia walikuwa wanasema Bwana fungua baraka na kutoka na kuingia ni miliki. Ndio yote hayo yamo ya namna hiyo, iko rasmi hivyo. Unaomba Mungu siku hiyo upate riziki yako, ufanye kazi zako vizuri, Mungu akubariki. Iko kwenye hiyo nia njema mlishawekewa pale. Baadaye unachukua maji yako ya baraka, unajitakasa, unaondoka. Kwa hiyo sasa ni muhimu sana jambo hilo, ndugu zangu wa Kristo, turudi kwenye hiyo misingi yetu. Jioni kabla ya kulala pia mnasali. Mtu mmoja alikuwa anachekesha kwamba sasa tuna Waislamu wameshatushinda. Muislamu anaweza kufanya dhambi saa 5, si ndio? Saa 7 anaenda kufanya toba kwenye msikiti, si ndio? Yaani muda ule wa madhambi na toba uko karibu karibu. Sasa wewe usali kabisa mpaka Jumapili, wiki nzima yote ni vurugu vurugu, usali nyumbani asubuhi, usali. Unaona? Inakuwa rahisi kabisa hata kupambana na hilo dhambi lenyewe. Yeye alikuwa anatoa tu mchango. Kwa hiyo tusali kwa bidii. Familia msali kwa bidii. Sio unasali dakika 2 huko kwenye sijui kidei television, huko tamthilia. Haya, tunachukua muda mwingi sana kuangalia mambo ambayo ni shida kwenye simu. Kweli si kweli? Mambo haya hayawezi kutujengea uimara wa familia, hayawezi kutujengea uimara wa mahusiano yetu sisi kwa sisi, hayawezi kuleta umoja. Mtu yuko radhi kutumia nusu saa Kwenye simu anaangalia, anacheka cheka tu, lakini umwambie tu achukue dakika 15 kusali kwa nani, hawezi. Kwa hiyo sasa tupunguze huo muda ambao hauna faida sana, tuweke kwenye faida. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.